Mama mboga sasa ni mtu wa ODM. Hao ndio wanasema Ruto 10 bila break. Mwenye Ruto anatakanga alikuwa anasema. Si mnawaona saa hii? Kuna mtu hajaona mama mboga saa hii? Saa hii ni nani anaamkia State House? Si hao ndugu zangu wa ODM. Si hao ndio mama mboga sasa? Yaani kwani mama mboga mlikuwa mnataka kuwe nani? Yaani wewe ulikuwa unafikiria Wekesa atakuwa mama mboga? Mama mboga sasa ni mtu wa ODM. Si hao ndio wanasema Ruto 10 bila break. Umesikia mtu wa UDA anasema Ruto 10 bila break? Sisi tunajua kazi ya siasa nje ya Kenya tulimaliza 2022. 2027 sasa hii ni siasa ya watu wa ODM kupangwa kwa mara ya pili kuwa mama mboga. Sasa hii mtu mimi Wekesa siwezi kuwa mama mboga tena. Na simaanishi ati sipigie Ruto kura ama mimi mtu wa Munyoro. Kwa Munyoro ni mtu mwenye hesabu, kitu ya kwanza. Si umeona anatanganya anatembea atafungwa pingu. Unapingwa pingu kwa sababu ya mtu mwenye hajakuwa na mpangilio kukuhusu. Na mimi naona vijana Jacaranda wanasanya, wanaweza kupigwa picha, wanawekwa kwa media ati wako na wewe unaweza chukua mtu Jacaranda aende kusaidia Trans Nzoia upite kura, utapita kura ya nani? Mtu mwenye alishinda kusaidia Raila apite kuwa president hapa Jacaranda nilikuwa na yeye. Sasa huyu atakusaidia Trans Nzoia ufaulu? Haya, mnaniambia ati saa hii watu wanatembea nje wanalia, wanasema Raila ndiye kwa president, sio Raila anasaidia Ruto. Unaweza control hata Ruto na wewe mwenyewe hukukuwa na uwezo wa kupita hiyo kitu. Utanishinda aje na wewe mwenyewe hauna mguu ya kutembea? Wewe ni kiwete. Kiwete amekuja kwako. Wewe una mguu. Kiwete ndiye atakubeba ama wewe ndio utabeba kiwete? Watu wa Jacaranda na watu wote mbwana, mwache kulia vitu ndogo ndogo kama hivi. Ruto akienda Mukuru kuamsha nyumba, kufungua nyumba, wewe Jacaranda unasema hiyo nyumba haijaje. Yaani nyumba zenye ziko Mukuru kwa Njenga ni za Wakikuyu tena. Hizo si nyumba za serikali. Haya, mtu anasema Wajaluo hawako kwa serikali, Wajaluo wako kwa serikali. Kusema ukweli, kwa hii nchi penye mambo inaenda, si kikatiba. Wajaluo wenye wako kwa serikali wanafanyia wananchi serikali wote wa Kenya. Na Raila Amolo Odinga ni rafiki wa nchi wa serikali ya nchi ya Kenya. Na pia ako na haki ya kukua ndani ya serikali. Na pia ni Mkenya kama wewe. Sasa nyinyi mnafurahia Raila akipigwa tear gas kila mwaka. Akishafaulu akienda maandamano kidogo anapigwa tear gas arudi kwa nyumba. Lakini raundi hii nimeona Raila Amolo Odinga atajaribu penye Ruto alisema amemmaliza. Mimi narudia nikisema Ruto alimalizana na Raila Amolo Odinga 2022 wakikuwa hapa Jacaranda. Na akatuambia hapa hapa, narudia nikiambia watu wa ODM. Ruto alisema 2027 hamuwezi ona mzee anaitwa Raila Amolo Odinga kwa ballot. Na ukiona saa hii unajua wale maduku zangu masemeji mandugu saa hii wanalala wakifikiria kuna Raila venye anaweza kuwa kwa ballot tena. Ndugu yangu, toa hiyo maono. Raila yuko kwa ballot. Raila yuko namba 2 tena. Mtu mwenye anaweza kuwa namba 2 tunaona anaweza, si ati atakuwa president, anaweza kuwa namba 2. Ni Kalonzo Musyoka na mambo yake bado inapangwa. Inapangwa na watu wa Munyoro. Si namna hivyo? Haya, vita ya Trans Nzoia. Unajua kama nyinyi mjaijua, hakuna watu wakora kwa hii nchi yetu ya Kenya kama Mkikuyu. Na si mkora ati anachuki. Huyo mtu anatumia mbinu ya ukora kururu hii nchi. Mkikuyu siku yoyote akikuwa namba 2 ama akuwe namba 3, huyo jamaa huwa anakataa na support serikali. Anaonanga ya kwamba yeye ndiye anafaa kukuwa namba 1 ama namba 2, na akikuwa namba 2 lazima awe kiongozi wake. Kwa hiyo unaweza kubali mtu akuwa namba 2 alafu anataka kuongoza hii nchi? Tumefika mahali ambapo kitaeleweka. Na mimi napendanga watu wangu wa Bungoma, watu wangu wa Trans Nzoia, watu wangu Musalia Mudavadi. Musalia alisimama akaambia watu, tumefika katika nchi ambayo tusitanganyane, na kila mtu ako na uwezo na ako na akili na ako na macho ya kuona. Mmeona hii nchi imegrabiwa na watu, na Ruto akasema hao watu mnaona wenye wamegrabu hii, mnipe nafasi niende nitoa hao. Na ni hao hao ndio wanalia kwamba afya imedhoofika kwa sababu Ruto aligundua ukora yao. Wewe ukisema Ruto amefanya utapata kazi. Kuna mahali Ruto alikuja akakufuta kazi. Si Uhuru alikuandika wewe kazi. Ruto akakuja kuwa president, alikufuta kazi. Kama Ruto alikufuta wewe kazi, Ruto alikufuta wewe kazi. Kwa nini Ruto hajafuta Wekesa? Yaani mimi ni ndugu ya Ruto? Mimi si ndugu ya Ruto na mimi sifanyi kazi. Haya, mwingine akakuja akalia hapa akasema, Sakaja wewe tangu ukuwe gavana.
Sakaja aliandika watu wa kutoa kazi kwa mshahara watu 4,000. Nyinyi Soweto peke yenu mko watu 46,000. Kwa 4,000 ndugu yako kama alifanikiwa akaandika, wafute ndugu yako akupee wewe. Aya, Sakaja ako na uwezo wa kuandika watu nchi yote msimu wa Nairobi. Yaani Nairobi mko watu wangapi? Mko watu zaidi ya milioni 10. Kazi ni milioni 4, kazi ni 4,000. Kwani Sakaja achukue watu wote milioni 10 awaandike kazi? Tafadhali tueleweke bana. Hata kama tutatoa Sakaja tuweke ndugu yako, kumbuka ya kwanza, hata ndugu yako ndiye atakuwa wa kwanza kukutupa wewe nje, kwa sababu mawazo yako kitu ya kwanza ni duni. Hauna uwezo wa kujipanga na hauna uwezo hata ya kuelezea wananchi sababu ya kufanya wewe mwenyewe hujapata kazi. Na tukubaliane ya kwamba siasa ya nje ya Kenya tuishaimaliza. Ruto ndiye anaenda kuwa president 2032, ukatae ukubali. Ongea. Eh? Tumemaliza kuongea. Wewe unaongea?
Kutetea serikali ni ngumu.
Haya, sawa, imeisha, kila mtu anyamaze.
Hello, can I be heard in silence? Mimi nimeletwa hapa na jambo moja because mimi kazi yangu kubwa ni kushughulikia wananchi wa Kenya mahali ambapo wamefinywa. Mimi nakuja kusema. My job is to identify what is wrong and come here and say it. Leo nimekuja hapa na mtu ambaye anaitwa James Njuguna Mwangi, Equity Bank CEO, ambaye alidefraud employees wa Equity Bank 4 billion. That was in 2005. Kulikuwa na plan ilikuwa inaitwa Employees Shares Ownership Plan, ambayo waliambia wafanyakazi wa Equity Bank wanunue shares kutoka kwa lending arm of World Bank. Wakanunua shares, share moja ilikuwa 136 shillings. At that time walinunua shares worth 5 million. Hiyo ni 205. Ikifika 209 walisema sasa hiyo shares, ukiwa na hiyo shares wanai multiply by 3 ikuwe sasa ndio dividends yako. At the end of the day ikasemekana for you to redeem your shares from that company, ukishatoka kwa hiyo bank kama mfanyakazi, inakuwa ukisha terminate your contract, whether umefutwa ama umeresign, unafaa upewe dividends zako in 30 days. Vile tuko hapa wafanyakazi 384 hawajawahi lipwa kutoka 205 mpaka leo. Wengine wamekwenda Jongomeo, wengine walitoka kazini. Ilifaa ukitoka kwa hiyo bank either upewe hizo pesa ama useme ni nani anafaa kupewa. Lakini up to from 205 mpaka leo wameng'ang'ana, wameenda kotini, kesi ikiwa karibu kuisha, jaji anajirecuse ama anakuwa transferred, files zinapotea. Peleka hii habari kwa gazeti, wananunua editors, story haikui published. Lakini kwa sababu sisi ni bunge la mwananchi, sisi ndo tuna deal na vitu ambazo zimeshinda kila mtu. We are here to say that the Equity Bank CEO must be brought to account, na hiyo pesa ambayo aliibia Wakenya lazima zirudishwe. Yeye alijinominate yeye na watu wengine wanne kuwa trustees wa hiyo plan ya employee shares ownership. Yeye peke yake ndiye amebaki kwa hiyo kampuni kutoka kwa hao trustees wanne. So the only person we can blame here ni Equity Bank CEO Mwangi. Nimeona juzi akifuta watu 1,200 eti kwamba wameibia wafanyakazi. Wewe kama mwajiri ukiibia waajiriwa wako, watatafuta mahali ya kurefund hiyo pesa. Waajiriwa wameibiwa na mwajiri, wakaona sasa hii pesa mahali ya kurudisha ni kwa customer. Ukiendea loan wanakuambia chota kidogo ndo karatasi zako ziende haraka. The fish starts rotting from the head, and the problem with Equity Bank is not with the junior employees.
It is with the senior most people beginning from Mwangi wa Equity. Hapo tumemaliza. Vile vile nimeona wengine hapa wanakazana kuuza sigara kwa kanisa, wakisema kwamba Ruto ni mzuri. Hiyo ni kama kuuza sigara kwa kanisa, hata useme aje, hiyo itakuwa ngumu, kwa sababu let me give you a few reasons why William Ruto should go home as early as possible. Saa hivi ile tunaongea, kuna sheria inafanya vitu kama mkate kulingana na hii finance bill, kulingana na hii finance bill, mkate, maziwa, basic consumable zinaenda kutolewa from zero rated to exempt. Ukitoa kitu ikiwa zero rated, for example, it means the taxes imposed on that product can be refunded to the manufacturer. Ukitoa kwa zero rate uweke kwa exempt, inamaanisha the taxes cannot be refunded, so hiyo cost yenye manufacturer anapata anaisukuma kwa consumer, retail consumer. So it means these things will go up in price. Vile tunaongea, pesa ya mitihani na invigilation haijawekwa kwa allocation ya pesa ya hii finance bill. It means mwananchi atarudi kwa mfuko kulipia mtoto wake, kulipia mtoto wake mtihani, atarudi kwa mfuko kulipa invigilators. 5 billion yenye ilikuwa inafanya hiyo yenye Uhuru alikuwa ameweka, Kasongo ametoa. Nimesikia wengine wanapiga hapa makofi wakisema Ruto sijui ni nini. Sababu za kusupport Ruto ni mbili. Ukiona mtu anasupport Ruto, sababu ni ngapi? Ni one, haelewi the kind of problem we are in as a country. Two, anakula na wao. Kama wewe hauelewi, tunakupea ruhusa ya kusupport Ruto. Kama unakula na wao, tunakupatia ruhusa. Lakini kama wewe unaelewa na haukuli na wao na bado una support Ruto, sasa wewe ni mjinga wa ajabu. Wewe sasa sijui tukusaidie namna gani? Mimi saa hii nikiona Oburu Odinga ana support hii serikali, namuelewa na ninamsupport asupport hiyo serikali. I understand Oburu Odinga. Oburu Odinga yeye ndio the youth leader in Siaya. Oburu Odinga mtoto wake Jaoko alipewa kazi juzi kuwa advisor wa president. So kuna kitu anapata kwa hii serikali. Yeye akisupport serikali, mimi sina shida na Oburu. Wacha support kwa sababu at the end of the day he's getting something. Wewe ambaye uko hapa, sababu yako ya kusupport Ruto ni gani? Two,
Unamjibu. Wacha aongee.
wacha mjifanye tunajua sana.
Sasa Swali.
Swali bwana. I am asking rhetorical question. And I don't know why some people here are working so hard to embarrass themselves. Another thing, nikiona John Mbadi anasupport serikali, namuelewa. Yeye ndiye minister wa treasury. Hello, can we just be heard in silence? Hey, boss.
Ama ukuje uongee hapa. Akae chini.
Ukiona John Mbadi anasupport serikali, yeye ni waziri wa treasury. Definitely he's defending his job. But what are you defending by defending William Ruto? Vile tuko hapa, wewe mimi ninakatwa 7,000 kila mwezi kulipa SHA. Ninatarajia ya kwamba hii SHA inaitwa Social Health Insurance Fund, hii SHIF. Ina maana nikishatoa 7,000 nilipe SHA, wewe mwenye huna pesa unafaa uaccess medical attention without money. Unaenda tu unatoa ID, unatibiwa bure, kwa sababu it is a social health insurance. Social means for everyone.
Sisi kama watu ambao tuko na payslip tunalipia watu ambao hawana, lakini mimi nimeshatoa 7,000, bado ndugu yangu ananipigia simu eti ameenda hospitali na hajapata matibabu, tena nitoe 1,000 ingine nimuongezee. At the end of the month umesaidia watu wanne na 1,000 moja moja, umeongeza shilingi 1,000 ingine nne, hiyo ni 11,000. Auditor General alisema kwa SHA, in every transaction you do, 2.5% of your transaction inaenda kwa mtu binafsi mwenye haijulikani ni nani. Eh? 2.5%, for example, mimi nimelipa 7,000, 2.5% of my 7,000 inaenda kwa mtu binafsi. Huyo mtu ni nani? Watu walileta hii SHA ndo wakuli yake. So kama wewe una support hii serikali na hauna 1 million kwa account, wachana nayo. Watu wanasupport hii serikali ni watu matajiri, wanatembea na chopa, watch ya 7 million, alafu unapata ndugu yangu tunang'ang'ana na yeye hapa, ako Soweto hapa. Pia sisi tuko na anxiety tutalipa aje landlord, na anasema 10 bila break. Wewe hata Yesu akirudi huwezi saidia. Nikimalizia, juzi kuna seneta wa Bungoma mwenye alipromotiwa kutoka kuchungia Wetangula ng'ombe, kufungulia yeye kuku, kuchunga mabata na makulukulu ile bata mzinga, akapromotiwa akakuwa PA. Kidogo kidogo akaambiwa shikilia hii kiti ya seneta, shikilia hii kiti ya seneta ndio nitarudi nichukue. Anaitwa Wakoli David. Akasimama huko Bungoma akasema ati oh, kuna Barnaba ako Trans Nzoia, atakuja mbele yangu nitamsulubisha. Natembeya akajileta kimwanaume. Si nyinyi yote mliona? Barnaba akakuja. Ule mtu alikuwa anasema atasuluhisha Barnaba, alishindwa cha kusema. Anauliza maswali haiko anywhere. Ati how do you identify poor people in your county? Wewe unaweza shindwa kuidentify mtu masikini? Si unajua hata kuku ya mtu masikini inajulikana. Very, very foolish questions. Na mimi nashukuru Natembeya kwa kuambia kwamba hiyo committee anaweza jibu maswali only if huyo David Wakoli ametolewa kwa hiyo committee, ajirecuse. Kuna msemo inasema ukiona kobe juu ya muti ujue mtu ameipandisha. Kobe haipandangi muti. Na hii kobe ya Bungoma mwenye kuipandisha ni Wetangula. Hiyo maneno tunajua. Lakini sisi Western we have made one decision that whatever happens, these two brothers, Bure and his brother Bure kabisa, we have done away with them. Tawe movement is the new deal. Na tuko nyuma ya Natembeya. Hata wakifungia yeye account abaki na shilingi 10, tutachanga tuhakikishe ya kwamba he has taken over Western leadership. Sisi tulijiweka kwa barabara kimwanaume, tukaanzia Vihiga, tukaingia Kakamega, tukatokea Bungoma, tukaenda hadi Trans Nzoia tukisema Tawe. Si Wetangula apange msafara yake na huyu David Wakoli yake, watembee wakiambia watu walifanyia watu nini. Wetangula tangu aingie kwa kiti amejenga kampuni mbili. Kampuni moja alijenga ukuta kwake huko nyumbani. Kampuni ya pili amejengea bibi yake nyumba Athi River. Hakuna hata M-Pesa Mukhweya Market mahali anatoka ni ya Weta. Hakuna car wash Western ambayo imeajiri vijana yenye Weta ameanzisha. Saa hii ukienda na 1000 Mukhweya Market utafute change, hautapata, hautapata.
Kwake kwenyewe.
Itabidi uende mpaka Sikata ndio upate change.
Barabara ya kwenda kwake ilifyekwa na kutengenezwa baada ya mama yake kwenda Jogomeo. Huyo ni kiongozi ambaye mnangojea alete maendeleo?
Huyo ndio tunaenda na yeye.
Hauwezi. Ninasikia wengine wanasema yeye, wanaenda na yeye. Mimi sijashangaa. Nikimalizia, hata shetani ana wafuasi. So ukiona mtu anasupport Wetangula usikuwe na shida na yeye. Elewa kwamba hata mtu mbaya, hata Hitler mwenye alikuwa anaua watu anakufinyia kwa damu unachemuka kwa mafuta, alikuwa na wafuasi. So hata Wetangula hawezi kosa wawili watatu. Thank you very much.
Mahali tunaelekea. Kwanza kabisa nianze kuwakumbusha kuwa ile kazi ambayo ilikuwa inamsumbua Mheshimiwa Matiang'i ya World Bank aliachana nayo. Sasa amejipanga, anakuja 2027 ako kwa rezi, na yeye ang'ang'ane apate uongozi penye Wakenya wamemwambia. Na niwakumbushe pia, sio sisi wa Kisii tumesimamisha Matiang'i, ni Wakenya wamemwambia Matiang'i uje uokoe Kenya, kwa sababu ile kazi ulipewa na Mheshimiwa Uhuru, tuliona kazi yako na ikafurahisha Wakenya. Sasa jameni, toka Marekani kuja saidia kwenu Kenya. Leo hii nimefurahia sana Mheshimiwa Matiang'i amekutana na watu wa diaspora pale USA, wote Wakenya wote, karibu watu 4 million. Amekutana na wao kwa stadium, amewaambia mimi sasa naenda Kenya kuwasaidia ndugu zenu wenye wanaumia huko. Na wale watu walishangilia sana, wakamwambia mheshimiwa, kweli tutakumiss, lakini kuna shida nyumbani, enda utatue hiyo shida. Sasa leo Matiang'i amekuwa na watu wa diaspora, amewaomba itapokofika 2027, unajua wale watu wanapiganga kura kama mjui, wamfanye nini? Wampigie wote, na wamemhakikishia sisi Matiang'i tutakuvotia coming 2027. Sasa nataka niambie ndugu zangu wa Kenya, nikianza na ndugu zangu wakubwa kutoka Mount Kenya, sisi tunawaamini na nyinyi kama Wakikuyu ndio mlituonyesha hii njia na ndoto ya urais, sisi kama Wakisii na kijana yetu Matiang'i. Na sisi tunataka kupromise watu wa Mount Kenya, we will never let you down. We are coming for that seat na tutahit, na tunasema kama Kisii, Ruto must go. Mimi nataka niambie wa Kenya, Mheshimiwa Matiang'i anakuja kuokoa nchi, na niliwaambia akuji peke yake, hako na ndugu zake ambao wanaendelea Kenya kumuuza. Unajua, mimi nashangaa na watu wengine wanasikia wivu na Matiang'i. Sisi Kisii hatujasimamisha Matiang'i akuwe president. Ni Kenya, Wakenya walioza wakaona kiongozi mzuri wakati walikuwa wamelala, wakasema ni Dr. Matiang'i. Sasa who are you kupinga Matiang'i? Wewe ni nani? Wewe ni nani unapinga Matiang'i? Nani sasa wewe unapinga Matiang'i? Kama Wakenya 20 million wamekubali, wewe kama mtu mmoja ni nani? Na niliambia ndugu wengine, ukiona wewe ni wa muhimu, ukiona kura yako ni ya muhimu, huwezi pea Matiang'i, tafadhali kaa nayo, hatuitaki sisi. Saa hii niliwaambia tuko na 6 million clean kutoka Mount Kenya, tuko na Western ambayo inaletwa na Mheshimiwa Natembeya, tuko na Coast ambayo inaletwa na Wakenya. Sasa hii yenu mbili mnatutishia nayo na gani? Jameni, nasikia mwingine anasema atamsalimia. Try tutaji muda ndio utaona sisi ni nani. Try. Na niliwaambia Matiang'i atakapokuja Kenya, rali ya kwanza ataanza na Kisumu, bedroom ya baba na Ruto. Mahali Ruto anaenda akitoka, Matiang'i anaingia hapo. Kama saa hii juzi alikuwa Luo Nyanza, Matiang'i akikuja rali zake za kwanza anafanya Luo Nyanza.
Mupende msipende. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zetu Wajaluo, sisi tumetembea na nyinyi miaka nenda miaka rudi. Wenye wako Nairobi tu ndio naona wako na siasa kidogo kidogo, lakini hiyo tutamaliza hiyo. Hiyo hakuna kitu.
Tuliokoa Matiang'i akifungwa pale.
Mheshimiwa Matiang'i, mimi nataka nikuhakikishie ile kazi mimi nafanya nikiwa Jacaranda ya kukuuza, mimi napiga kifua sana, sababu Matiang'i is coming to deliver Kenya.
Mnaongea mbaya. Endelea, endelea.
Matiang'i is the only person who shall take William Ruto home. Nikimalizia kabisa, ndugu zangu, tafadhali msikuwe na hasira. Sisi tunawapenda. Siasa isitutenganishe. Baada ya siasa sisi ni ndugu na dada. Usikuwe na hasira hapa. Hii hasira yako kidogo kidogo hii itaisha. Pigeni Matiang'i anakuja, so Wakenya tujipange tukaribishe the incoming president. Thank you very much.
Ruto must go. I agree with you kabisa. Wale ambao wanasema Ruto lazima aende, nakubali na wao 100%. I agree with Ruto must go. And Ruto must go after 10 years. Ruto must go after 2032. He will go. Ruto hatakwama. Ruto akamaliza miaka yake 10 ataenda. Jipangeni kutoka hapo. After miaka yake 10 amekamilisha, aende nyumbani. Na nataka niwakumbushe, tumekuwa na watu wengi bila nyinyi mnasikia tu mnatupigia tu kelele hapa. Hii kelele ambayo mnatupigia, we have heard about them. We have heard some other guy amekuwa hapa, very heavy one. Anataka to lecture the politics of Western Kenya. Ati anatuambia kwamba ati are listening to Natembeya. There's no problem. Kenya is a democratic country. You have all freedom and the right to listen to whoever you want to listen to. Wewe sikiza unataka kusikiza. 2022 tulikuwa na nyinyi hapa na mkasikiza genocide, na sisi tukasikiza upande huu mwingine, na tukawaelezea Wakenya kwamba hii group yote ya blue tunapeleka nyumbani, hii blue tukapeleka nyumbani. But something funny ni kwamba tukaambiwa kwamba kuna wajamaa wa bodaboda hapa, na tukashindwa kina wajamaa wa bodaboda ni kina nani? Hawa mama mboga ni akina nani? Hawa jamaa wa kuuza machungwa ni akina nani? Leo hii tumewagundua, tumejua ni akina nani ambao tuko na wao ndani ya serikali, tumewapatia kazi. Kwa hivyo ule mtu mwingine hapa kwa mlima analia kwamba hakupewa kazi serikalini, tumepanga hawa watu wa bodaboda kwanza. So wakati tumemalizana na watu wa mabodaboda, 2027 Mount Kenya we must listen to you again. Kwa hivyo tutawasikiza. After finishing this guy wa bodaboda, tuko nao katika serikali. Kwa hivyo mtu asikuja akadanganya hapa wa Kenya kwamba mtu anakuja na kuambia kwamba ati what Musalia has done in Western Kenya, ati is following Natembeya. What has Natembeya done within 2 months, 2 years in government of county government of Trans Nzoia? Amewafanyia nini? So leo hii unatakiwa kupigia kelele hapa because umedangana kitu kidogo kidogo hapa, unakuja kutuambia kwamba ati Western Kenya tunasikiza ati tawe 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 to do what? Tawe no chorus is to do what? No chorus. What is it? They come and explain to us what's tawe. And yesterday Musalia told them very, very well kwa pale Vihiga kwa matanga kwamba if you feel that there's no development in Western Kenya and you are a leader in Western Kenya, wewe ni kiongozi, wewe ni mbunge umechaguliwa, wewe ni gavana umechaguliwa, wewe ni MCA umechaguliwa, si uende pale upige hodi katika State House upewe nafasi. Why you complaining when others are getting development? Tuelewane vizuri kabisa. Kwa hivyo wewe ukifeel kwamba you have a problem with the current government, wewe panga muungano wako, tukutane 2027. There's no problem. Wale walipiga kura ni sisi, ni wale wale. Leo hii mnatupigia kelele kwamba hataki serikali, alikuwa kwa Azimio pengine na hataki kuona Raila. We have no problem with him. We have no problem with him. Wewe fuata mrengo ambao unataka kufuata. Serikali iko intact and we are working for the people of Kenya. William Samoei Ruto lazima amalize miaka yake 10. Sasa wewe kwamba unafeel kwamba you have a problem. Now I want to tell the very few Kenyans ambao wanakuja hapa from Western Kenya. Ati wao wanatuambia kwamba Ati they are tired. You are tired in which government? Do you even work? Wewe mtu, kitu ya kwanza kupigia hii serikali yenyewe kura. Wewe ulipigia kwa blue. Ulikuwa kwa Azimio. You are the first person to come and lecture us on what we should do in this government. Hatauna maendeleo. Wewe umetembea Western, umegundua kwamba there are no people in government employed by Musalia Mudavadi or Wetangula. So we want to agree with the people of Kenya kwamba come 2027 William Samoei Ruto lazima akamilishe kazi yake.
Aende nyumbani.
Nyinyi pangeni mjadala wenu, then tuone the way forward ambao.
Ah, wait. Yes. Grassroots President Masoud. Kwa majina mimi naitwa Remy King, the grassroots president of all these 47 counties, and there is no loggerhead on that. Elected one by all bunge la wananchi.
Serikali oye!
Nikisimama hapa, I want to purport and support the regime government that pertaining Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto, the doctor. And there is no prejudice. Ningependa Deputy President, pay attention to the camera. Nataka kusema hivi, hizi siasa duni, siasa unafiki, siasa ya ukejeli, siasa wale people who have sojourned in an alcoholic chamber ya Sibusa pale Western. Western iko too much okay. Mara Wetangula anapingwa, mara anatembea. Natembea, you are just right. Continue to kutembea. Hapa Kenya is a very big environment. Just continue locomoting. Helter skelter. We don't even dare your direction. Lakini coming 2027, it will be fulfilled with a misty fog. Hiyo kizungu kama unajua natembea nisifanulie. Nataka kusema hii government maintain Raymond Omolo ndani. I want to congratulate you, my brother from Kendu Bay, Raymond Omolo Simba. You congratulate Raymond Omolo.
Yes, of course.
Anakuona sahi live.
Yes.
Raymond Omolo, what you did to Omabeyan, of which even me moja wao. Naona sahi imeiga mfano mpaka James Orengo alienda pale akafanya pia handshake. Thank you very much, Orengo, for coming. Natembea. Jinsi unazidi kutembea, unatembea na bahati ya Western. Wacha tulia kidogo, tunakuja Western pia tujenge pia uwanja. Nataka tuendelee hivyo hivyo. Raymond Omolo, you are the chief advisor, the kitchen cabinet of Dr. William Samoei Ruto, none other than that. Raymond Omolo, ukiona wale watu wanapinga serikali, kaza tu nut. Kaza tu nut mpaka 2027 mutateseka zaidi. Hapa Western iko mzuri juu hata juzi ukaambia Dr. William Samoei Ruto aende ufufue ile miwa na ilifunguliwa, ilifufuliwa ama ikufufuliwa?
Ilifufuliwa, ilifuliwa,
Barabara ukaambia Dr. William Samoei Ruto tuchimbe, ilichimba ama kuchimbwa?
ilichimbwa.
Na watu wa Western, shida ni gani, my brother? Bandera ufuata upepo, na upepo ni hii government ya William Samoei
Upepo. Ruto Odhiambo.
na tu hapa hapa tuna shida. Raymond Omolo, unaona hiyo uwanja ulijenga pale, sasa nakupea direction tena ujenge, jenga Ukambani. Na Kalonzo pia akizidi kukaza na zidi kujenga jela, jueni yuko kwa serikali, hiyo kitu tena jenga pale Homa Bay ama Nyakach ama kwa kina Ken.
Kabisa.
I want to support again the regime government of Dr. PS Wang'ombe Ann Wang'ombe. And you are working very good and we love you. We love your eclecticness on how you are. Tunapenda venye umekuwa ukiserve that category. Mama, shikilia tu hapo hapo. Nikisimama hapa nimeambiwa na hapa watu wa Jacaranda wanasema, wanauliza Remy King, PS wa Gender Ann Wang'ombe ako wapi? Akuja atusalimie. Ann, nataka kukukaribisha, nikukaribishe hapa Jacaranda, ukuje usalamie wanamidia wetu, usalamia pia Ken pia ananiambia hajajenga hata nyumba, mpe Ken mabati, nywele sauce.
Nywele sauce.
Huyu Kalonzo pia usalamie kidogo, ndio atoke kwa ile serikali ajoin broad base. Na mimi kama Remy King ule anakupanga na wewe pia sina kazi, nitoe hapa kwa hii kichaka, nipe kazi kwa parliament. Juu nimechoka kuongea kila usiku. I want to request all the Kenyans that Kenya is in a good position. Hii watu wanapinga pinga serikali. Huwezi pinga serikali kama bado tuko na Raymond Omolo, what are you doing? Si wewe uko na pingo na everything. Tulisema na nywele sauce.
Yes.
Ukipinga Dr. William Samoei Ruto tunafanya nini?
Home, mambo ni matatu.
Mambo ni mangapi?
Matatu.
Moja ni, ya pili ni, ya tatu ni Oh, na hapo imesikika.
Mbinguni, jela,
Raymond Omolo, ukiona watu wanapinga serikali, weka tu nut. Wachilia 2027, hiyo ndio infinity jela point. As I'm summarizing, namaliza hivyo. I want to request Dr. William Samoei Ruto. We have been purporting and supporting this government so much. Na watu wanatuchekelea hapa Jacaranda. Hii broad base tuna support. Hata mimi Remy King nilikuja tu Western Hotel nikakunywa chai na sijafika State House. Nataka uniite kidogo na mimi na nywele sauce na mimi na engineer tukuje tukapu kidogo tulete shida ya wao mavijana juu wanapinga hapa serikali ukosefu ya ile ajira. Nikuje niite mimi tukuje tukae chini tuweke mikakati ili tuambie venye kazi inaendelea. Asante sina.
Hatukuchukii, in fact tunakupenda. Ile kitu tunataka tukufute kazi uende nyumbani, kwa sababu ile ahadi ulituahidi yote umeshindwa, uende nyumbani, uende nyumbani. Simple as that.
Sawa, endelea.
Ile kitu wewe sema mimi ni malaya wa siasa, lakini ukuache ukweli iseme. Hakuna venye tunakuwa tunaongea hapa kwa microphone.
Bwana, Kikuyu mzuri mwenye amekufa ananuka.
Tunasema ati serikali inafanyia wananchi kazi. Kidogo Ken, kidogo kidogo tu nipeni time moja. Ona speaker, nipe tu time niongee niende. Sasa wakati tunakuja tunashika hapa microphone. Tunasifu serikali ambayo inanyea inatufinya. Sasa hata hakuna capitation. Saa hii Subaru inazunguka hapa Jacaranda, inangojea vijana waongee, inawashika. Subaru haijaikosa mafuta. Lakini ambulance pale Mama Lucy unaenda unaambiwa ati ulipe pesa kidogo ndio upate service ya ambulance. Ilhali hii Subaru wanazunguka Nairobi mzima wakishika watu, hazijaikosa mafuta. Ile kitu muhimu naambia watu, wacheni propaganda mingi ati William 10 bila break. Shida hata si William 10 bila break. Tunauliza hivi, William umeshindwa na hii miaka 3, hii ingine 7, unaambia watu ati 10 break. Na mimi kwanza nataka kupeana onyo kwa viongozi wetu wa Mount Kenya. Kwanza nataka kupea mtu specific anaitwa Wamumbi na bibi yake. Hao watu wawili wako bunge wanakula mshahara ya 2 million. Wako na medical cover ya sijui another 1 million. Lakini ku access services za government wanataka kutuforce sisi wenyewe wakidhani sisi ni wajinga. Naambia Wamumbi na bibi yako, nyinyi hiyo ujinga mko nao Mount Kenya mtakimbia sana. Kwa sababu sisi hatuwezi waajiri tuwaweke bunge, lakini mnakuja kutuleta mkituambia William 10 bila break. As if sisi ni wajinga sana. Sisi tulipia William without condition na tunasema ameshindwa na kazi. Ya mwisho na ya muhimu, watu wetu wa Nyanza. Sisi tulifanya maandamano hapa. Nataka niwaulize hivi. Hii maandamano ikapeleka baba kwa broad based. Huyu mzee hata kuja kuchukua mtu mmoja pale Jakara, hapa kwetu Jacaranda, hata afagiange parliament hajaichukua. Kazi yake ni kuweka vijana wake, watu wa familia yao. Saa hii Jaramogi Oginga Odinga familia yake yote iko kwa serikali. Lakini sisi tunataka to force to support serikali ambayo haifanyii mwananchi kazi. Kwani sisi ni wajinga? Hatuwezi kuwa ujinga. So namalizia nikisambia William Samoei Ruto, if na kama ungefanya vizuri sana, hata ungeresign uende nyumbani mapema. Haki watu wanalia, ama hakuna kitu watu wanafikiwa, mnapora pesa ya watu as if Kenya inaisha kesho. Na mimi nauliza hivi, hii Kenya ama iko majeshi kubwa, tulikosa Traore mmoja, Traore akuja akomboe Kenya, kwa sababu wa matapeli hata wengine tunashangaa, wanasema wanataka hii ni, yani ni ngumu kutetea hii serikali ya William Samoei. So the best thing naambia William Samoei Ruto, resign and go. Umeshindwa na kazi, na sisi vijana tuko side ya opposition. Ulisema unataka opposition strong. Hii opposition ni sisi sasa. Mwenye alikuwa opposition umemteka. Sisi usitudhulumu, wacha tukuweke on toes. Usishike vijana, wacha sisi tukuweke on toes, kwa sababu opposition ya Raila Amolo Odinga ameenda. So wacha sisi tukuweke on toes. Asante sana.
Mimi kitu leo nimekuja kuomba hii Jacaranda, naomba kazi. Nimechoka na kupiga kelele hapa. Nimepiga kelele sasa ni miaka ngapi? Miaka 2. Maisha yangu haijabadilika. Mimi nimeona mbele, tafadhali.
Najua saidi yangu kwa siasa, juu naomba kazi, sitasema saidi yangu. Ule ambaye anaweza guzwa, iwe kazi ya mjengo, iwe hata kubeba simiti, kazi ya supermarket, kazi ya watchman, kazi hata ya kuenda ile penye watu wanaenda nje na yeye. Hizi madubai, hizi makataa, diaspora.
Diaspora. Kuosha umbwa, kuosha umbwa.
Haina shida, hata ikuwe kazi ya kuosha hiyo umbwa diaspora. Mimi leo nimekuja Jacaranda. Mimi kama Kamau wa Kisumu nimekuja kuomba kazi.
Na utaenda.
Nimeteseka ya kutosha.
Utaenda.
Naomba Mungu kama ataguza ule mwenye atanipea kazi, mi pia nikuwe na familia yangu.
Utaenda kazi.
Nitaenda.
Hautarudi kwa TikTok.
Sitarudi kwa TikTok. Hata mkiniibia TikTok mimi sina shida. Kitu nasema ni serious. Sasa mimi mafans wangu kwa wenye wananijua na wenye hawanijui, mimi ni Kamau wa Kisumu, sina kazi, niko tu hapa Jacaranda. Nitawapea tu nambari yangu ya simu na sitapiga siasa hata kidogo. Mimi sijai tusi mtu. Kwanza ukitaka kujua mwenye anapiganga siasa hii Jacaranda sijai tusi mtu ni mimi. Sijai tusi mtu. So mimi nitamaliza tu hivyo. Namba yangu ya simu tafadhali, wana media mniwekee, usiweke, usikose kupost. Naomba kazi. Nambari yangu ya simu ni 07 98 82 61 01, 07 98 82 61 01. Nimeshindwa hata venye naweza lipa rent juu mimi nilitegemea TikTok. Wenzangu, mimi nilitegemea TikTok ndio imenilisha, imeniweka hii Nairobi. So kama kuna mwenye anaweza guzwa hata na M-Pesa ama na kazi, tafadhali hiyo ndio kitu naomba leo. Mimi leo sipigi siasa hii Jacaranda, nimekuja kuomba kazi. Nilifungua TikTok mpya, usiponipata tafuta tu Kamau wa Kisumu kila platform. Asanteni sana. Ule ambaye Mungu atamgusa. Oh, nimesahau. Bana mimi hata kama ni nini, hata kama ni hii kazi ya nje, by then niko hadi na passport. Kama hata ni kuosha umbwa, nitaenda kuosha. Passport ni sub process. Tafadhali guzwa na wewe, nimechoka na Kenya pia. Nimeteseka. Kama inaweza kazi ya kutoka Kenya, sana sana nitoke Kenya.
Na ya Kenya Green Army unaweza fanya.
Mimi naweza fanya kitu yote, bora niko na passport wenzangu. Mimi ni Kamau wa Kisumu, niko Jacaranda, sina kazi. Namba yangu watu wa media mniende mniwekee. Nimeomba tafadhali, Mungu awabariki. Wewe huna passport.
Pea kazi. Kwa hivyo ukiwa anaitwa alikuwa, kwa hivyo mpe huyu kijana kazi, huyu kijana huyu ameenda matano.
Mimi naweza kazi yote. Bwana niko serious bwana.
Kuwa na kazi itia Kamau, asanteni.
Pea tu namba yangu ya simu.
Ukisema namba.
Nambari yangu ya simu kwa ule mwenye ataguzwa na shida yangu yenye niko nayo Kenya, 0798 82 61 01. Unaweza niruhusia dakika kitu.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante. Naingia kwa siasa direct. Oya, oya. Si hiyo mnaweza kata nianze upya tena. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1. Leo nataka kuongea na Waluhya na Wajaluo. Waluhya kwanza ndio naanza nao. Waluhya sasa hivi mnasema tawe tawe tawe. Ati sijui Ruto must go. Nataka kuambia mandugu zetu Waluhya, hakuna Jaluo bila Mluhya na hakuna Mluhya bila Mjaluo. Hakuna mahali Mluhya anaweza enda bila Mjaluo hii Kenya, na hakuna mahali Mjaluo anaweza enda bila Mluhya. Tusikaneni. In Kenya we have four arms of government. We have four arms of government. Tuko na nini? Tuko na executive, judiciary na legislature, na tuko na handshake. Na kwa saa hii hizo four arms of government, Wajaluo na Waluhya wana own tu. Saa hii tuko na sisi tuko na nini mbili, two arms of government in Kenya. Alafu napata Mluhya mwingine anasema tawe tawe. Saa hii maendeleo yote inaenda Western na Nyanza. Nataka kuambia Waluhya, kama mpati development, muende kwa Musalia Mudavadi na muende kwa Moses Masika Wetangula, kwa sababu Wetangula ni speaker, Mudavadi ni prime minister, Oparanya ni mtu wa kusanya nini deni, yeye ndiye anasanya deni wakuwa wako wanalipa.
Endeni muombe hao watu watatu kazi. Waseni kusema ni tawe tawe. Saa hii hatuwezi replace Musalia Mudavadi, Wetangula na Oparanya, hatuna replace na Natembeya. One term mbunge. Mtu mwenye alikimbizwa na Wetangula na Wetangula alikimbizwa na bibi. Mtu muoga kama huyo. Alafu mnatuambia tawe tawe tawe. Hatunataka kukimbiza nani Mudavadi. Mimi nataka kuambia Waluhya, kingpin wenu kwa saa hii ni Wetangula na nani na mspika Wycliffe Ambetsa Oparanya na nani na Wetangula. Hao ndio kio.
Mboga mwenye Ruto anatakanga alikuwa anasema, si mnawaona saa hii? Kuna mtu hajaona mama mboga saa hii? Saa hii ni nani anaamkia State House? Si hao ndugu zangu wa ODM? Si hao ndio mama mboga sasa? Yaani kwani mama mboga mlikuwa mnataka kuwe nani? Yaani wewe ulikuwa unafikiria Wekesa atakuwa mama mboga? Mama mboga sasa ni mtu wa ODM. Si hao ndio wanasema Ruto 10 bila break. Umesikia mtu wa UDA anasema Ruto 10 bila break? Sisi tunajua kazi ya siasa nje ya Kenya tulimaliza 2022. 2027 sasa hii ni siasa ya watu wa ODM kupangwa kwa mara ya pili kuwa mama mboga. Sasa hii mtu mimi Wekesa siwezi kuwa mama mboga tena. Na simaanishi ati sipigie Ruto kura ama mimi mtu wa Munyoro na mpangilio kukuhusu. Na mimi naona vijana Jakarani wanasanya, wanaweza kupigwa picha, wanaweka kwa media ati wako na wewe unaweza chukua mtu Jacaranda aende kusaidia Trans Nzoia upige kura, utapiga kura ya nani? Mtu mwenye alishinda kusaidia Raila apite kuwa president hapa Jacaranda nilikuwa na yeye. Sasa huyu atakusaidia Trans Nzoia ufaulu? Haya, mnaniambia ati saa hii watu wanatembea nje wanalia, wanasema Raila ndiye kwa president, sijui Raila anasaidia Ruto. Unaweza control hadi Ruto na wewe mwenyewe hukukuwa na uwezo wa kupita hiyo kitu. Utanishinda aje na wewe mwenyewe hauna mguu ya kutembea? Wewe ni kiwete. Kiwete amekuja kwako. Wewe una mguu. Kiwete ndiye atakubeba ama wewe ndio utabeba kiwete? Watu wa Jacaranda na watu wote mbwana, mwache kulia vitu ndogo ndogo kama hizi. Ruto akienda Mukuru kuamsha nyumba, kufungua nyumba, wewe Jacaranda unasema hiyo nyumba haijaje. Yaani nyumba zenye ziko Mukuru kwa Njenga ni za Wakikuyu tena. Hizo si nyumba za serikali. Haya, mtu anasema Wajaluo hawako kwa serikali, Wajaluo wako kwa serikali. Kusema ukweli, kwa hii nchi penye mambo inaenda, si kikatiba. Wajaluo wenye wako kwa serikali wanafanyia wananchi serikali wote wa Kenya, na Raila Amolo Odinga ni rafiki wa nchi wa serikali ya nchi ya Kenya, na pia ako na haki ya kukua ndani ya serikali, na pia ni Mkenya kama wewe. Sasa nyinyi mnafurahia Raila akipigwa tia kazi kila mwaka, akishafaulu akienda maandamano kidogo anapigwa tia kazi arudi kwa nyumba. Lakini raundi hii nimeona Raila Amolo Odinga atajaribu penye Ruto alisema amemmaliza. Mimi narudia nikisema Ruto alimalizana na Raila Amolo Odinga 2022 wakikuwa hapa Jacaranda, na akatuambia hapa hapa, narudia nikiambia watu wa ODM, Ruto alisema 2027 hamuwezi ona mzee anaitwa Raila Amolo Odinga kwa ballot. Na ukiona saa hii, unajua wale madugu zangu masemeji mandugu saa hii wanalala wakifikiria kuna Raila venye anaweza kuwa kwa ballot tena. Ndugu yangu, toa hiyo maono. Raila yuko kwa ballot. Raila yuko namba 2 tena. Mtu mwenye anaweza kuwa namba 2 bado inapangwa. Inapangwa na watu wa Munyoro.
Huyu jamaa anatoka wapi?
Si namna hivyo? Haya, vita ya Trans Nzoia. Unajua kama nyinyi mjaijua, hakuna watu wakora kwa hii nchi yetu ya Kenya kama Mkikuyu. Na si mkora ati anachuki. Huyo mtu anatumia mbinu ya ukora kururu hii nchi. Mkikuyu siku yoyote akikuwa namba 2 ama akuwe namba 3, huyo jamaa huwa anakataa na support serikali. Anaonanga ya kwamba yeye ndiye anafaa kukuwa namba 1 ama namba 2, na akikuwa namba 2 lazima awe kiongozi wake. Kwa hiyo unaweza kubali mtu akuwa namba 2 alafu anataka kuongoza hii nchi? Tumefika mahali ambapo kitaeleweka. Na mimi napendanga watu wangu wa Bungoma, watu wangu wa Trans Nzoia, watu wangu Musalia Mudavadi. Musalia alisimama akaambia watu, tumefika katika nchi ambayo tusitanganyane, na kila mtu ako na uwezo na ako na akili na ako na macho ya kuona. Mmeona hii nchi imegrabiwa na watu, na Ruto akasema hao watu mnaona wenye wamegrabu hii, mnipe nafasi niende nitoa hao. Na ni hao hao ndio wanalia kwamba afya imedhoofika kwa sababu Ruto aligundua ukora yao. Wewe ukisema Ruto amefanya utapata kazi.
Kuna mahali Ruto alikuja akakufuta kazi? Si Uhuru alikuandika wewe kazi? Ruto akakuja kuwa president, alikufuta kazi? Kama Ruto alikufuta wewe kazi, Ruto alikufuta wewe kazi, kwa nini Ruto hajafuta Wekesa? Yaani mimi ni ndugu ya Ruto? Mimi si ndugu ya Ruto na mimi sifanyi kazi. Haya, mwingine akakuja akalia hapa akasema, Sakaja wewe tangu ukuwe gavana. Sakaja aliandika watu wa kutoa kazi kwa mshahara watu 4,000. Nyinyi Soweto peke yenu mko watu 46,000. Kwa 4,000 ndugu yako kama alifanikiwa akaandika, wafute ndugu yako akupee wewe. Haya, Sakaja ako na uwezo wa kuandika watu nchi yote msimu wa Nairobi. Yaani Nairobi mko watu wangapi? Mko watu zaidi ya milioni 10. Kazi ni milioni 4, kazi ni 4,000. Kwani Sakaja achukue watu wote milioni 10 awaandike kazi? Tafadhali tueleweke bana. Hata kama tutatoa Sakaja tuweke ndugu yako, kumbuka ya kwanza, hata ndugu yako ndiye atakuwa wa kwanza kukutupa wewe nje, kwa sababu mawazo yako kitu ya kwanza ni duni. Hauna uwezo wa kujipanga na hauna uwezo hata ya kuelezea wananchi sababu ya kufanya wewe mwenyewe hujapata kazi. Na tukubaliane ya kwamba siasa ya nje ya Kenya tuishaimaliza. Ruto ndiye anaenda kuwa president 2032, ukatae ukubali. Ongea. Eh? Si wewe unaongea?
Kutetea serikali ni ngumu.
Haya, sawa, imeisha, kila mtu anyamaze.
Hello, can I be heard in silence? Mimi nimeletwa hapa na jambo moja because mimi kazi yangu kubwa ni kushughulikia wananchi wa Kenya mahali ambapo wamefinywa, mimi nakuja kusema. My job is to identify what is wrong and come here and say it. Leo nimekuja hapa na mtu ambaye anaitwa James Njuguna Mwangi, Equity Bank CEO, ambaye alidefraud employees.